Rima mama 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 rakapaganda reketerere bosia rekaparakata reketetereba rekapababababa. Oh Lord, repabamamamama rosagadaba rekapariana reketerereba rikapazeketeria rikaporia nena masaya. Jehova pokea sifa, Jehova uinuliwe, Jehova uabudiwe, Jehova utukuke, Jehova utukuke, Jehova utukuke, Jehova utukuke, Jehova utukuke katika jina la Yesu. Oh Jesus, oh Jesus, leporamande ketaya. Oh God and our Father, Jehova, ni nani ambaye anatuwezesha isipokuwa wewe? Ni nani ambaye anaweza isipokuwa wewe? Ni nani anaye nguvu isipokuwa wewe Bwana? Moyo wangu Jehova, oh, unakuabudu. Maroza gadaba reka baba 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 azeketeri maganda. Oh yes, Lord. Sikapare na mana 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 ma raba baba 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 ribabina na managane na mazeketeriana riamayandere masia. Oh Lord, oh Lord, oh Jesus, oh Lord. Rinabazina maganda katina bazeketeriana maganda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nataka uweze kujiombea ya kwamba vile ambavyo tumeingia mwezi wa 12, as we approach the end of the year, that we will finish strong. Nataka ujiombee nguvu, nguvu ya kiroho, nguvu ya mwili ya kumaliza vyema. You can finish stronger. Roho ambayo hutembea ya rosa kapayanda, roho ambayo hutembea na kuleta udhaifu, nataka utangaze ya kwamba siku ya leo ninatamaliza mwezi huu, nitamaliza kwa nguvu. Jiombee, jiombee kwa jina la Yesu. Tangaza utamaliza na afya, tangaza utamaliza na nguvu. Oh, hautaangamia, hautaangamia kiroho, utamaliza na nguvu ya kiroho. Mwaka unapoenda kuisha, utaingia na nguvu za kiroho. Oh, utamaliza na nguvu za kiroho, utamaliza na nguvu za kiroho. Ondoa kila udhaifu, eheria wote, tangaza kila udhaifu, kila roho ya udhaifu ambayo hutembea makapazoketaya, tangaza haitakukalia. Roho ya udhaifu haina nguvu na mamlaka, nguvu reparakataya. Roho ya udhaifu haina mamlaka juu yako. Roho ya udhaifu malima zekete maganda, ninatangaza oh God, wakati mtu anamalizia anahitaji nguvu nyingi, anahitaji nguvu nyingi ya kumaliza na nguvu. Aroza gabareka reketerina mazaya. Wakati mtu anaenda kumalizia anahitaji nguvu nyingi. Oh, ninatangaza ya kwamba as I approach the end of the year, nitamaliza na nguvu, nitamaliza kwa nguvu, sitamaliza na kuwa mgonjwa, sitamaliza nikiwa mdhaifu. Oh, nitamaliza na nguvu, nitamaliza kwa nguvu, nguvu za Roho wa Bwana, nguvu za Roho Mtakatifu. Tutamaliza mwaka huu, tutamaliza mwaka huu vile ambavyo tumeingia. Ninatangaza upon my life that I will end, nitamaliza nikiwa na nguvu. Familia yangu itamalizia ikiwa na nguvu. Oh God, wakati watu wanamalizia kuna aibu ambayo huonekana, lakini ninatangaza, oh Your portion. Hautamaliza kwa aibu, hautamaliza kwa aibu, utamaliza kwa nguvu. Hautamaliza kwa aibu, utamaliza kwa nguvu. Hautamaliza kwa aibu, utamaliza kwa nguvu. Tangaza katika maisha yako, tangazia familia yako, haitamaliza na aibu. Kila aibu ambayo maadui wanapanga, repa rekataya, tunatangaza ya kwamba hatutamaliza, hatutamaliza, hatutamaliza na aibu, tutamaliza na nguvu, tutamaliza na nguvu, hatutamaliza na aibu. Sharabababa, reketereba, rikamazeketeribaganda. Tutamaliza kwa nguvu, tutamaliza kwa nguvu katika jina la Yesu. Tutamaliza kwa nguvu, tutamaliza kwa nguvu. Kanisa la Bwana litamaliza na nguvu, litamaliza kwa nguvu, because the power of the Holy Spirit is upon us. Oh yes. Oh yes. Tutamaliza kwa nguvu. Oh. Hakuna mshirika wetu ambaye atamaliza mwaka huu, oh, akiwa mdhaifu. Hakuna mshirika wetu ambaye atamaliza mwaka huu akiwa na jeraha. Wanaotutazama, hakuna hata mmoja ambaye atamaliza akiwa na mdhaifu, akiwa hana nguvu. Tunatangaza nguvu za Bwana. Kazuparika bandi. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Sharabandi ketaya. Zeketeri baganda. Oh. Oh. Ningependa katika uwepo wa Bwana watoto wote ambao tumeketi, kama tunaweza simama, ningeomba tuweze kusimama katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sabarika bayanda. Oh Lord. Oh Lord. Oh Lord. Unastahili kuabudiwa. Oh Yesu. Oh. Oh yes. Victor. Victor. Biblia inasema hivi, mwandishi wa Zaburi alipokuwa anaandika neno la Bwana anasema hivi, Psalms chapter 73 verse 28, Zaburi 73 mstari wa 28, anasema, "But it is good for me to draw near to God," ya kwamba ni vyema mimi nimkaribie Bwana. Part B nasema, "I have put my trust in the Lord God that I may declare all thy works," ya kwamba nimeweka tumaini langu kwa Mungu ili nikaweze kutangaza matendo ya Bwana. Ni vizuri tu ukiwa umekimya mbele za Bwana, nataka uweze kujiuliza matendo ya Bwana. Wakati mwaka ulianza haijakuwa rahisi. Wengine wetu tumekaribia mauti, lakini Mungu ametuokoa.
Sio kwamba wewe ni mzuri zaidi kushinda wengine. Sio kwamba wewe ni mzuri zaidi. Mocharis hazijajaa. Vitanda za hospitali hazijajaa. Lakini the goodness of God, because this has been our year of goodness and mercy. Tumeona matendo ya Bwana. How goodness he is. How merciful he is. Nataka tufunge macho yako. Jiulize tu Bwana yale amekutendea. Jiulize tu, tafakari wakati Januari ilianza, vile kulionekana ni kungumu. Tukaingia Februari, ukaingia March. Tumezika wengi. Wengi wamekufa kupitia ajali. Wengi wanaomboleza hata saa hii. Lakini imagine Bwana ameturuhusu katika madhabahu yake tusije na kwa maombolezo, tuje na furaha. Ngai kaĩ arĩ mũnene atĩa? Ngai kaĩ ũtwendete atĩa? Kwani Mungu anakupenda kwa jinsi gani? Matendo ya Bwana ni makubwa. Tafakari, tafakari, chukua tu dakika moja, uko umenyamaza, uko umenyamaza, uone matendo ya Bwana. Oh, katika jina la Yesu. Oh Lord. Na kwa sababu ya hiyo mwambie tu ni asante. Mwambie tu ni asante. Asante Father. Thank you Lord. Thank you Father. Sheribanda. Baba ni asante. Oh, shakabandiri na Masaya. Bwana tumekukosea, lakini Baba haujakubali tuangamie. Si huu ni upendo mkubwa Bwana. Kaino ithuĩ tũtirĩciria nawe. Baba, upendo ambao unaotupenda, it is not equivalent to the way we love you. Jehovah, we claim that we love you, but we don't love you. Tunatangaza tunakupenda lakini hatukupendi. Baba, shakataya rebasaya. Pokea sifa na utukufu Bwana. Baba, tumekunyima wakati, tumekosa wakati na wewe Bwana kwa sababu ya shughuli za dunia. No Ngai we ndũrĩ wanoga nĩ ithuĩ, hata tukiwa tumekufanyia hayo yote Baba, upendo wako mchuko tu juu yetu. Shiada.
Tupenda Bwana, upendo huu ni mkubwa Bwana. Oh, how great is your love to others. How great is your love unto us. How great are you are merciful unto us. Oh Lord, rehema zako ni nyingi sana juu yetu. Upendo wako umezidi juu yetu. Jehova, tuseme nini mbele zako? Tufanye nini Bwana ili tukadhihirishe upendo tulio nayo? Tufanye nini Bwana ili tukadhihirishe tunakupenda? Baba, asanti. Baba, ni asanti, ni asanti Mfalme, ni asanti Roho wa Bwana. Kareta barina zakati baganda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Thank you Lord. Na sasa ningependa tukaweze kutabiria mwezi huu wa Disemba, ikiwa Jumapili ya kwanza ya mwezi wa Disemba, ningependa tukapate nafasi ya kutabiria mwezi huu, tukatangaze nguvu za Bwana, tutangaze mwezi huu ukatutii, tutangaze mwezi huu uwe favorable unto us, tutangaze mwezi huu anga haitatuharibia, haitatuharibikia. Tutangaze mwezi huu haroze keteribaganda, malango yote ambayo inastahili kufunguka tutangaze ifunguke, na malango ambayo haifai kufunguka tutangaze isifunguke katika jina la Yesu. Hey, nataka tutangaze katika jina la Yesu. And as we are, tunapotangaza, hatuwezi tabiri tukiwa tumeketi chini, tunatabiri tukiwa tumesimama, because you are the prophet of your own. Wewe ni nabii wa kwanza wa maisha yako, maana kile utatabiri ndivyo kutakavyokuwa, kile ambacho utatangaza ndicho kitakachokuwa. Nataka tangaza, tangaza, tangazia mwezi huu, tangazia mwezi huu, tangazia Disemba, tangazia Disemba katika jina la Yesu. Ukiwa mwezi ambao umejaa sherehe, tutangaze ya kwamba oh Lord, hakutakuwa na kilio, utakuwa mwezi wa sherehe, hautakuwa mwezi wa kilio. Mwezi wa Disemba, yale madhabahu ambayo huinuka, tunatangaza sasa haitainuka katika maisha yetu, haitainuka katika biashara, haitainuka katika familia, katika jina la Yesu. Wale ambao tunaitanishwa na wao, tunatangaza nguvu za Bwana, tunatangaza uwezo wa Bwana, tunatangaza ushindi wa Bwana katika jina la Yesu. Disemba, Disemba, milango ya Disemba open up, milango ya Disemba open up katika maisha yetu, ikafunguke sasa, fedha zikatufungukie. Health is our portion in this month of December. Oh God, secure, security is our portion. Hakuna mtu hata mmoja ambaye atajipata oh, insecure in the name of Jesus. Our spiritual life, tunatangaza nguvu, tunatangaza uweza, tunatangaza ushindi in the name of Jesus. Marose kapaya rekatabadaba rikamaganda reketererebande rimazekete baganda rakaporia rekapata rezande maranda, katika jina la Yesu tunatangaza ya kwamba Baba ukatuwezeshe madhabahu ambayo hutolewa kinyume na watu wako, ninatangaza ya kwamba haitafaulu, haitatawala, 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 haitatawala katika maisha yetu. Madhabahu isiyo ya kiungu haitatawala by the blood of Jesus. Rekaparekezenda baganda, kazi iliyofanyika msalabani inatutetea, inaenda kututetea, inaenda kututetea pamoja, kututetea pamoja na jamii zetu, pamoja na ukoo, with my generation, na uzao wangu hautaangamia katika jina la Yesu. I declare that everything I touch this December is blessed, is blessed. Itilabeza gitaya reka mama mama zaya kazoke tabarina maganda katika jina la Yesu.
Jina la Yesu, tangaza, usikubali kukimya, maana whatever you will decree, oh, the Bible says in the book of Job that you shall decree a thing and it shall come to pass. You shall decree a thing, utatangaza jambo na litakuwa. What we need is to declare. What we need is to declare. Reba zekete baganda, tangaza, tangaza. In the book of Mark 11:24, the Bible says whatever things we desire, when you pray, believe, and you shall receive of them. Whatever things you desire, what is that that you desire? What is that that you desire? Oh, declare it. Reba zekete baganda. Tell God, ambia Bwana, this is my desire. This month of December, this is my desire. This is my desire. This is my desire. Katika jina la Yesu, this is our desire. This is our desire. This is our desire, Lord, that you walk with us. This is our desire, O Lord, that let your face shine upon us. This is our desire, O Lord, that you may bless us. This is our desire, that your mercies may locate us in the name of Jesus. Oh God, tunatangaza leo, tunatangaza, tunatangaza leo katika jina la Yesu. Kapare kapayanda mazikiti baganda kadozikiti ya maganda riba baba baba rima zikiti maganda katika jina la Yesu. Worship kazuka paria in the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh God, we love you, Lord. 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 Let us celebrate our Lord. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri ukimwambia asante katika jina la Yesu. Amen. Worship. Oh yes. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Sema Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Sema Baba, Baba, mbele zako, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu Baba, sema Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Sema Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu Baba, mbele zako Baba, mikono yangu Baba, mimi ninakuabudu. Sema Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Sema Yahweh, Yahweh, mimi ninakuabudu. Sema Yahweh, Yahweh, mimi ninakuabudu. Mbele zako Vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua, wanijua
Vyema Bwana,
Baba, wanijua, Baba wanijua,
vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
oh, wanijua,
Wanijua vyema Bwana,
wanijua. Inua mikono yako mwambie, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua, wanijua Baba wanijua,
zako. Vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana,
Baba wanijua, niko
mbele zako.
wanijua,
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Baba wanijua, Baba wanijua, Baba wayajua maisha yangu, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua,
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Baba wanijua, Baba wanijua, niko Baba wayajua mienendo yangu, waijua na familia, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua,
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Baba wanijua, Baba wanijua, wanijua,
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Baba wanijua, Baba wanijua, niko watujua, watujua Baba watujua, Baba wajua tunachopitia Baba, wajua yote Mfalme,
Vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
watujua, watujua Baba watujua, Baba watujua,
Vyema Bwana, vyema Bwana, vyema Bwana,
tuko
mbele zako.
Baba wayajua maisha yetu, walijua na kanisa, watujua vyema Bwana, niko mbele zako, watujua,
Vyema Bwana,
Baba watujua, Baba watujua,
vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
Watujua,
Vyema Bwana,
Baba watujua, Baba watujua,
vyema Bwana, vyema Bwana, mbele zako.
niko wanijua, wanijua vyema Bwana, Baba wanijua, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko
mbele zako.
Oh, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako, wanijua,
Vyema Bwana,
wanijua,
vyema Bwana,
wanijua,
vyema Bwana,
niko
mbele zako.
wanijua,
Vyema Bwana,
wanijua,
vyema Bwana,
wanijua.
vyema Bwana,
Oh.
mbele zako.
Piga Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi mazuri. Shangilia Bwana kwa makofi mazuri. Thank you Lord.
Baba, tunakutukuza kwa sababu ya nafasi nzuri ambayo umekuwa pamoja nasi. Tunakutukuza na kuliinua na kuliabudu jina lako. Tuko mbele zako ili ukaweze kututenda mema, ili ukaweze kutuhudumia na kutufanyia kazi. Tunaomba Bwana ukapokee sifa na utukufu, ikiwa tarehe 3 Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 12. Baba, mioyo yetu imejaa sifa. Ninaomba Bwana, kadiri ya vile kila mmoja ameomba, Bwana ukaweze kumtendea. Bwana ukasikie ombi la kila mmoja, kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Baba, tunajiachilia mikononi mwako as I minister through your word. Ninaomba ukatufanyie kazi katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, tumeomba na kuamini. Piga Bwana Yesu makofi mazuri as we sit. Amen in the name of Jesus. Amen. Salimia mwenzako, mwambie happy new month. Amen. Salimia mtu ambaye unaona anataka kusalimika, mwambie happy new month. Amen. Amwambie vizuri happy new month. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana amenitenda mema kwa kuwa yeye ni mwaminifu. Nataka kuleta neno la Bwana kwa dakika 10 ama 15 ambazo ziko, kisha tuweze kuendelea na ibada yetu, kwa sababu siku ya leo tuko na meza ya Bwana. Tutakapokuwa tunamalizia ibada, tuko na meza ya Bwana, kwa kuwa tumekaa I think 2 months, mwezi wa 10 na 11 hatujaweza kupokea meza ya Bwana, na Biblia inasema fanyeni hivi mara nyingi. Amen. Na kwa hivyo pia siku ya leo tutafanya hivyo ambavyo Kristo alisema tufanye. In the book of Luke chapter 8 and verse 40 ndipo nataka kuleta neno la Bwana. Luke chapter 8 and verse 40. Luka 8 mstari wa 40. Amen. Naamini zote tuko na Biblia katika jina la Yesu. Luke chapter 8 and verse 40. Biblia inasema hivi, naamini zote tumefika pale. Luka 8 mstari wa 40. Biblia inasema hivi, and it came to pass that when Jesus was returned, the people gladly received him, for they were all waiting for him. Ya Kiswahili inasema hivi, Luke chapter 8 verse 40. Luke 8:40. Ya Kiswahili inasema hivi, basi Yesu aliporudi, mkutano ulimkaribisha kwa furaha, maana walikuwa wakimngojea. Neno la mwisho inasema wote. Ambie mwenzako walimngojea wote. Ni Yesu katika Biblia, ukiisoma hapo juu utapata ya kwamba mambo mingi yalifanyika kupitia Kristo, na mapepo ikatoroka watu, na akawa katika nchi ya Wagerasi. Na alipokuwa anarejea, verse 40 inasema ya kwamba mkutano mkubwa ulimkaribisha kwa furaha, na kwa kuwa wote walikuwa wamemngojea wote. Kama vile siku ya leo zote tuko tayari kubarikiwa, zote tuko tayari kupokea neno la Bwana, na zote tuko tayari kurejea kwa Kristo, zote tuko tayari kumaliza mwaka vizuri. Bwana asifiwe. Wacha hivyo, hata wewe, hata mimi niko tayari kumngojea Kristo. Inaendelea kusema verse 41, na tazama mtu mmoja akaja, jina lake ni Jairo, naye ni mtu mkuu wa sinagogi. Akaanguka miguuni pa Yesu, akamsihi aingie nyumbani kwake, kwa kuwa binti yake yu katika kufa. Amen. Ambaye ni mwana pekee, umri wake amepata miaka 12. Na alipokuwa akienda mkutano, makutano walimsonga. Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote, alikwenda nyuma yake akauguza upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyeniguza?
Basi watu wote walipokana, Petero alimwambia, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga. Yesu akasema, mtu aliniguza, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumguza na jinsi alivyoponywa. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Nataka kunena kuhusu kumguza Bwana. Ambia mwenzako kuguza Bwana. Mwambie mwenzako kuguza Bwana. Tunaishi nyakati ambazo zote tunaimba wimbo touch me, oh my Jesus touch me. Ah, ah.
Touch me, oh my Jesus, touch me.
Lakini swali ni je, wewe umemguza Bwana? Maana zote tunataka Mungu atuguze, but we are not in the position ambayo Mungu anaweza tuguza. Uwezo na nguvu za Bwana hazitawahi kuguza until utakaa in a position ya kuguza Bwana. Biblia inasema makutano walimgoja, watu wengi walimsubiri Kristo. Na wengi walipomngojea hawakumngojea kwa sababu wanataka baraka. Wengine walimngojea kwa sababu wanataka kujua Kristo alivyo. Ni kama vile unaweza sikia rais anatutembelea hapa kanisa. Bwana asifiwe sana. Kama anaweza sema anatutembelea hapa na itangazwe kwa television, I tell you hatutakaa kwa hii kanisa. Tutatengeneza tent ya watu 1000. Lakini hao watu 1000 wamekuja kumsubiri rais. Lakini wacha nikwambie mpendwa, kutakuwa na possession ya washirika wa hapa ambao wamekuja kutembelea kwa hiyo tent. Na hizo viti zitakuwa reserved. Either zitakuwa viti 100. Hizo hao wengine wakuja wakae huko kwingine. Hata kama wewe ni mshirika na umechelewa, utakuwa na ujasiri kujua ya kwamba my seat is preserved. Nikiingia tu ninajua mahali ninaenda. Na atakapofika akishaongelesha watu wote, atakuwa na nafasi ya kuongea na watu ambao wamekuja kutembelea. Yes, kutakuwa na message ya watu wote, lakini kuna message ya watu ambao wamekuja kuona. Niwaulize swali, kama atatoa milioni 1, ametolea watu wote ambao wako kwa net, ama ametolea wako kwa tent, ama ametolea Bethel City, atakuwa ametolea nani? Kwa hivyo hao wengine wamekuja kutembea kwa tent, watatoka polepole waende nyumbani vizuri, tuonane kwa Sunday hii nyingine. Lakini wewe unajua kile kimebaki kinatusaidia sisi kama kanisa. So they will not be able to enjoy kama vile utafurahia. Na wao watabaki wakisema tulikuwa na rais, lakini sisi tutasema alikuwa kwa kanisa yetu. Wao watasema alikuwa kwa kijiji yetu, lakini sisi alikuwa ametutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Je, na Mungu wetu? Mungu wetu sio kila mtu ambaye anakuja kuguza. Mungu wetu anakuja kuguza watu ambao wako in a position ya kuguzwa. Watu ambao watamguza Mungu. Ukisoma in the book of Genesis, unapata Abraham amekaa mlangoni. He was very sensitive. Akaona watu watatu wanaingia kwa mlango wake. Akakimbia kuwalaki, akawakaribisha. Kumbe amekaribisha mbingu kwa nyumba yake. Akajua kabla hawa watu waniguze lazima niwaguze. Maandiko inasema akakimbia, akachukua maji, akaja akawanawisha. Alipokwisha kuwanawisha, akakimbia akaambia Sara, tengeneza chapati. Akaenda kwa kondoo akamwambia, ile ndama nyororo muichinje, muitengeneze vizuri. Chakula ikaletwa, wakakula wakashiba. Alipomaliza akamuuliza Sara yuko wapi? Akamwambia Sara hayuko hapa karibu, ako kitchen. Akamwambia mwaka huu mwingine wakati kama huu atakuwa amejishikia mtoto wake. Akaguzwa na Mungu. That was God's touch. Lakini mkono wa Bwana haukufanya kazi until walipomguza. Watu wengi wanaweza uliza sasa, pastor, tutamguza aje? One, utaguza Mungu kupitia one, matendo yako.
The way you live, unaweza guza Mungu. The way you position yourself, unaguza Mungu. This December, maana tuko msimu wa Krismasi. Saa hii hata nyinyi mkiangalia maodhithi manyu marauga leo tu Christmas pastor. Tuko Christmas pastor. Hata mkiniangalia, hata mkisema amen, mnasema amen ya Christmas. Tukiingia Januari mtakuja na sura nyingine ya Happy New Year. Tukifika mwezi wa sita tunakuja na sura nyingine. Lakini saa hii kila mtu ako anajiandaa na hata maneno ambayo inaendelea. This 25 tutakula, 25 tutafanya, tarehe 12 tutafanya. Ni kwa nini? Kwa sababu tumeingia huo msimu. Ukiangalia Biblia vizuri, wakati huu kuna watu wengi wataachana na Mungu kwa mwezi mmoja, watarejea Januari. Kwa sababu ya kile watatoa kwa maneno yao, wataachana na Mungu. Kuna watu wataachana na Mungu kwa sababu ya kufanya mambo. Maana ni mara moja mwaka ni sawa. But Mungu anakuangalia wewe ambaye uko ibada ya saa hii, maana unasikia. Kuna watu Mungu atasimama kwa niaba yao, hawatahitaji kujitetea kwa sababu wamesimama kwa nafasi ambayo inafaa. Biblia inasema mkutano umemsubiri Mungu. Zote tumesubiri Christmas. Lakini wacha nikuambie ukweli, kuna Yesu uta celebrate, lakini kuna mtu ata celebrate in a unique way na atafurahia na anakula githeri. Lakini kuna mtu hatakuwa na amani na amekula nyama kwa sababu hana nafasi ya Mungu katika hiyo Christmas. Let us allow God. Let us position ourselves in a position that God can touch us, that God can bless us. Mkutano Yesu umekuja, wameanza kusukumana. Biblia inasema mtu mmoja ambaye alikuwa mkubwa wa sinagogi akamwambia, Bwana mkubwa Yesu, mwanangu ako karibu kufa, njoo umsaidie asije akafa, na ni mtoto wangu wa kipekee, sina mwingine. Biblia inasema Yesu alipokuwa anaenda, kukatokea mwanamke ambaye alipoona vile wamekusanyika akajua, hapana, nyinyi mmekokojea Yesu, lakini mimi nimeteseka kutosha. I am desperate ya kuguza Mungu. Sio watu wote wanaguza Mungu. Let me surprise you. Sunday tunapokuja sio wote wanatoka na baraka. Unaweza kosa kutoka na laana na ukosa kutoka na baraka. Vile uliingia ndivyo utatoka. The reason is ni kwa sababu haujakuja in a way ambayo Mungu anaweza kubariki. Haujakuja in a way ambayo Mungu anaweza kunenea. It is a normal Sunday. It is a normal service. Maana siwezi fungua kazi Sunday, wacha niende kanisa. Hebu angalia mwenzako, mwambie wacha kuangalia pastor vibaya. Mwambie ni neno. Haleluya. Tuko na nyakati ambayo Bwana ako tayari kutubariki. Na ninawaombea mbarikiwe.
Amen.
Lakini let us position ourselves mahali ambapo tutaguza Mungu atubariki. Biblia inasema in the book of First Kings chapter 3 ukianzia verse 1 tunaonyeshwa habari ya Suleimani. Suleimani akiwa katika ndoto ametokelezewa na Mungu, anamuuliza Suleiman, unataka nikupatie nini? Suleiman anamwambia mimi nataka hekima ya kuongoza hawa watu wote. Mungu akamwambia ni umeitisha kitu cha dhamana, nitakupea hiyo na hata kile si haukuitisha nitakupea. Ninaweza kuja niwatabirie Mungu awape hekima, semeni amen. Mungu awape utajiri. Lakini ni vizuri tujiulize, Suleiman alifanya nini? Suleiman alifanya nini? Tunaweza jiuliza kuhusu Abraham. Abraham alifanya nini? Tunaweza jiuliza kuhusu Joseph, lakini swali ni je, what did Joseph do that was unique? Akagusa moyo wa Mungu. What is this that was in David? Hadi Mungu anasema this is a man after my own heart. Ni mtu aliye na moyo kama wangu. Yaani ukiongea na Danieli, ukiona vile Danieli anafanya mambo, ujue ndivyo Mungu anaweza fanya. What was this that was unique in them?
Ni nini hii ilikuwa ya kipekee? Stephen amewekwa katika docket ya kugawa chakula. Anagawia watu chakula. Petro na wao wanaombea watu. Lakini Biblia inasema hata Stephen akigawa chakula, watu anatenda miujiza. Imagine mchef mzima anakuongelesha akikusavia chakula ukiwa mgonjwa, unapokea uponyaji. Kabla hata ufike kwa Petro ni uhonire. Kwa sababu he is in a position ya kuguza Mungu. Kwa hivyo Mungu ako tayari kuguzana kwa sababu yake. You can be an usher but anointed usher. You can be a banker but anointed banker. You can be a pilot but anointed pilot. You can be a doctor but anointed doctor. Unafanya kazi kubwa kushinda ambao mimi ninafanya hapa kwa madhabahu. A banker ameketi, unadhania hakuna kitu anaweza fanya, but wale watu unaketi kuongea na wao, kuna mioyo ambayo Mungu anakuletea kwa hiyo bank, anataka uguze. In any position, in any field ambayo uko, kuna watu Mungu atakuletea anataka uguze. Kwa sababu ako ndani yako, lazima ulete mabadiliko. Let us touch God in the field that we are. Mimi I remember juzi mtu mmoja ndivyo amenikumbusha. Maana mimi nimefanya kazi ya mjengo 2017, 2018 na 2019, ukiokana wako ile ni mjengo 2019 nusu. I think 2 years nimefanya mjengo. Nabeba mawe ya 9. Unachimba chini, mnateremsha mawe huko chini. Unapata vinonda huku kwa sababu ya koroga ile ya mashine, unabeba bucket hadi unapata vinonda. Badala ya kuweka bucket chini, unaendelea kubeba mabega inakauka. Nginyiroda ikoma, umewekelea bucket hapa, unapeleka mbio mbio. Lakini nilikuwa nazungushwa sites. Na ni mimi ni mama. Nazungushwa. Leo natolewa hii site. Kuna wakati nilikuwa napelekwa hii site asubuhi ili niwaombeshe. Nikisha waombesha napelekwa site nyingine. Sasa wewe hauko kwa hii site, uko ile nyingine. Wananibeba, ninapelekwa hiyo site. Na nikifika hivyo naambiwa kwanza ombesha. Pastor amefika. Nikisha ombesha tunaendelea na kazi. I remember one day nikaingia site moja wakiwa washaanzia kazi. Ngazi imetengenezwa. Mtu mmoja ngazi iliteremka. Akagongwa na mbao sikio, na vile sikio inakuanga moto. Zote tukaona ameshika masikio tukadhania ni simu anaongea nayo. Kukakaa ndio tunagundua amegongwa na mbao masikio. Wakasema, "Pastor, uliombesha?" Nikamwambia mimi nilikuta mkiwa mshaanza kazi. Mimi nimeingia hapa saa 5. Nilitumwa huko nikaletwa hapa. Ndiposa. Kwa nini? Ni kwa sababu unaguza mioyo in any field that you are. Nikaenda kwa taxi driver. Wote wananiheshimu kama pastor. Nikaenda kufanya kazi ya wholesale. Nikiingia pale ninaambiwa kwanza niombeshe. Hadi nikiuza vitu. I remember mama mmoja nilimkuta akifungua biashara ikiwa mgeni. Nilipofika akaniambia, na sasa pastor, hii biashara ni mgeni, nataka uniombee na ili niitishe order. Nikamwambia nataka tuamini. Nikaomba, nikaomba, nikamwambia in Jesus name na iwe. Mimi nikaenda, akaitisha order ya 25,000. Nilipeleka mbio. In any field Mungu huwa anakutuma with a reason. Kama umeguswa na Mungu lazima ukubali kuguza wengine. Tuache tu kuambia Mungu niguze. Wewe utaguza Mungu lini? Wewe ukautia kaile. Taonyesha wewe utaguza Mungu lini? Yaani hata maombi yako ni hata wewe unaweza jipima vile umeomba, hata wewe kama ni wewe Mungu ungejibu hiyo maombi umeomba. Tuongee tu huko. Ni vizuri kujiuliza kama ni mimi Mungu vile nimeomba. Kuna wakati nilikuja one day nikaomba, nikaomba, nikaketi pale nikasikia na hiyo maombi haijaenda mahali. Na nimeomba karibu 2 hours. Ngiuga ai onokorwo nĩ ndĩ Ngai ndingĩcokia macio. Yaani ninasikia hata mimi mwenyewe niliketi nikasema sitaomba. Mimi nilichukua blanketi nikalala hapa.
Toro. Yale mambo yote yalikuwa yananisumbua ikaleta mabadiliko, ikabadilika out of sleep. Yaani imagine hata kulala unaweza lala in a way ambao utaguza Mungu. Maana nilikuwa nimechukua maombi ya kwamba bila kuomba siwezi fanyiwa kitu. Mungu naye akajua nitakukaushia anga. Ujue hata ukiomba sana hauwezi tu niguza, kuna njia nyingine ninaweza kujibu kwa sababu mimi ni mtoto wako. Nikalala hapa 1 hour. Nikaamka nikasikia hii na nimelala vizuri. Na hapo ndipo maombi yenye nilikuwa nimeng'ang'ana kuomba 2 hours ilijibiwa. Mwanamke huyo amesukumana na watu. Amesema mimi sitaki kuguza Yesu, nataka kuguza mavazi ambayo amevaa. Alipoguza vazi, Biblia inasema kutoka kwa damu kukakoma. Wacha kuombe Mungu sasa nakuhitaji hapa. Hata Mungu anakuhitaji sasa. Ambia mwenzako Mungu anakuhitaji. Wacha kuniambia Mungu guza hapa sasa niamini wewe ni Mungu. Hata wewe guza. Hata wewe guza. Kwa sababu ukiguza kutaleta mabadiliko. Guza Mungu. Wacha moyo wako iguze Mungu. Abraham ameambiwa na Mungu, enda ukanitolee huyo mtoto wako unapenda. Abraham hangeuliza kama ni ama ni Ishmael. Alijua vizuri mtoto mwenye napenda ni Isaac. Anaambiwa enda unitolee hadi mahali nitakuonyesha. Enda usome Biblia vizuri utapata. Wakati alienda kwa mlima akiwa serious kutoa mtoto, Sara hakujua, Isaac hakujua ni anatolewa, lakini Mungu aliguza moyo wa Isaac awe ready kutolewa. Akiwa pale Mungu akaleta kondoo wa beberu. Abraham akaambiwa usiguze mtoto, akatoa dhabihu. Biblia inasema alipotoa dhabihu, maandiko inasema mke wa ndugu yake ambaye anaitwa Milka akaambiwa ya kwamba amepata mtoto. Kwa hivyo kila kilikuwa kinahitajika kufungua ni Abraham kutoa hiyo dhabihu, kukubali kuguza Mungu. Ukishaguza Mungu kuna mambo ya kwenu ambayo inahitajika kufunguka kwa sababu yako. In every family, na mimi ninawaambia ombea hivi. Nyinyi, you are your family deliverer. Semeni amen. Wewe ni mkombozi wa familia yenu. And I believe that also. Mimi am my own family deliverer. Ni kuliko maitangĩũka kwa haya nĩ tondũ ndĩho. Wakiweza niambia kuanzia leo wewe si mtoto wetu, toka kwa hii boma, ndio watajua na kweli hey, anatufanyianga kazi. You must be your own family deliverer. Kwa sababu Mungu ako ndani yako na amekuaminia. Ukishaguza Mungu kunaleta mabadiliko. Tusimame kwa miguu yetu. Mwezi huu wa Disemba, wacheni tuguze Mungu hata katika Christmas. Hata ukikula nyama, kula nyama ina way ambayo itaguza Mungu. Ambie mwenzako kula nyama. Ambapo mwambie vizuri, uko umeshika mguu ya kuku. Unajua sasa uzuri wa Christmas, kuku mguu haikatangwi sana, inakatangwa kutoka hapa juu. Yaani unakashika vizuri. Sasa unajua nataka kuonyesha ni hali ya Christmas hata wewe utamani. Alafu kuku ni inatengenezwa vizuri, wale wanajua kupika. Hadi inakuwa red red. Yeah? Hata ikiwa kwa sahani iko kwa mdomo. Yeah? Ukiwa umeshika hivyo, Mungu anataka uikule in a way that will touch him. Mungu anataka represent in your family in a way ambayo atakuja kutenda mambo. Inua mikono yako mbele za Bwana. Ambia Bwana, hivi ndivyo ninavyotamani katika jina la Yesu. Ambia Bwana what you desire katika jina la Yesu. Ambia Bwana, this is my desire. This is my desire. This December I want to touch you. I want to touch you in a way ambayo sijawahi Bwana. Kupitia maombi nikuguze in a way ambayo sijawahi. Bwana, tunapofurahia Christmas, tunapoingia msimu huu, we want to touch you in a way that is unique, in a way ambayo haina mtu mwingine, in a way ambayo haijaonekana, in a way ambayo itavuta mbingu, in a way ambayo italeta mbingu katika jina la Yesu Kristo. Oh Bwana, saidia kanisa lako, wezesha watu wako Mfalme, wakaweze kusimama in a position ambayo watakuguza.
Wakaweze kusimama in a position ambayo Bwana watakuguza katika jina la Yesu. Wasaidie Bwana, wawezeshe Mfalme katika jina la Yesu. Baba uinuliwe, Baba uhimidiwe katika jina la Yesu. Nataka Pastor Anna aweze kuombea katika jina la Yesu.
Amen. Baba, katika jina la Yesu tunakuinua, tunakuabudu. Nitwagucokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku. Ni asante Mfalme kwa uwezo na nguvu zako. Umekuwa pamoja nasi Bwana na tumemaliza pamoja. Nitwakwambararia nĩ ũndũ wa tha ciaku. Nitwagũtĩa nĩ ũndũ wa hinya waku. Tusaidie Mungu wetu, ile mambo ambayo tutakuwa tukifanya, Jehova tusaidie tukaweze kukuguza katika jina la Yesu. Nitwakwihoka mũno Ngai na twakwĩrĩgĩrĩra tondũ we wĩ Ngai mũnene katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwambie ni asante Bwana. Ndĩrauga tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega tukiugaga nĩ wega Ngai. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Amen. Amen.